What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV, and today we're here in Busia County, na nitakuwa nazungumza na mheshimiwa hapa kuzungumzia a foundation ambayo itakuwa inakuja hapa Kenya very soon, and the foundation is going to be launched this January. So first of all, mheshimiwa, jiintroduce, unaitwa nani?
Okay, naitwa Elvis Keith Amollo. I'm the founder and the CEO at Elvis Amollo Foundation. Yes.
Inalaunchiwa this January.
Yes. The launching is on the way and itakuwa huku town in Busia town, and we are yet to invite so many people who will be there, and we want people to come and see what we have in our brains. Yes.
Before the launching day, are there maybe any projects ambazo so far the foundation imefanya ama inafanya?
Yes, the projects are there and we are running them so that they come into completion. And besides that, pia tutakuwa na the hiyo branding of t-shirts. And at least wenye ni members wa committee, they must have a shirt printed the very same. Yes.
Foundation, what is it all about?
It's all about empowering the communities and the societies. Watoto kusaidia mambo na masomo, football, organizing for the tournaments and all that for the talents. Also to empower the elderly, kuwajengea nyumba, kuwasaidia tuseme chakula and all that. Yes, so it's something that inaenda both to education part and also empowering the communities at large. Yes.
Ni watu wapi ambao watakuwa kwenye hiyo komiti yako?
Committee ni unajua hata kama nilianzilisha, there are so many people that were there to advise me and all that, so tutakuwa hiyo committee iko inclusive of them, na bado pia tuna reach out to so many people, friends wenye wananijua. There are some that are willing to step into this shoe so that we can go far together. Yes.
Kuna watu ambao hawana imani na Gen Zs. Wakiona tu Gen Z wanasema hapa kuna some level of scamming na vitu kama hizo. So maybe to you, your foundation, kwa wale watu ambao wanasema maybe it's something ambayo umekuja nayo labda kuscam watu. What can you say about that?
Kitu nitawaambia, everything will be transparent na hakuna kitu tutakuwa tunadanganya ama tunasema tumefanya kitu na ionekani. No, it will be a transparent thing, na tutakuwa tunahakikisha chenye tumesema, kama tumesema tunajengea huyu mtu, we are doing that. Yes.
Najua kwamba Elvis Amollo Foundation, it will be operating countrywide. Which place are you going to start with? Is it Busia ama place ingine tofauti?
Nyumbani ni nyumbani, so starting it from Busia is okay. So we are starting it from here, Busia. Yes.
Sasa wamama wa expect nini? Gen Z wa expect nini?
So wa expect tutatembea mashinani na tukitembea mashinani tutapatana nao and we will discuss. Gen Z, so many things zenye zinatufuata zenye tunaweza pata solution hapa, na bado we are open kuweka akili pamoja so that tujue wamama tunafaa tuwafanyie nini sana sana na vijana pia tunawafanyia nini sana sana. Yes.
Umesema launching itakuwa hapa Busia.
Yes.
Itakuwa kali.
Itakuwa kali cause lazima tutafute venue iko sawa, juu kama saizi tunaweza fanya interview in such like a venue, then we can afford to have a good venue, so we'll have a good venue. Yes.
Watu wataalikwa pale vibaya sana.
Watu wataalikwa. Yes.
And are you ready for the day?
I'm ready. In fact, I'm waiting for it.
Sawa sawa, Mweshi. I think ni hiyo for today and then tuongea mengine as we go by.
It's okay.
Ndio?
Asante.
Sawa sawa. This is Masiga TV. Umemsikiza Mhesh Elvis Amollo hapa anawaambia kwamba the launch of Elvis Amollo Foundation is going to be this month na itakuwa kali na kubwa zaidi. Amesema kwamba if he can afford kufanyia interview sehemu kama hii, then just imagine what will be the venue ya hiyo launching ya Elvis Amollo Foundation. And remember, this foundation is not only going to work here in Busia, but it will operate countrywide. Lakini kuanza itaanzia hapa Busia, hapa nyumbani. So guys, expect vitu mingi sana from Elvis Amollo Foundation. People will be touched, lives will be touched. This is Masiga TV. Till next time, peace out.